Hatimaye chama cha ODM kupitia viongozi wa chama hicho wameamka, wametoka kwa usingizi, wametoka kwa ndoto za kisiasa. Hatimaye mwenyekiti wa kitaifa katika chama cha ODM, pia ni gavana katika kaunti ya Homa Bay, Gladys Wanga, ametumia na kutoa matamshi ya kuonyesha wamejiondoa kutoka kwa serikali jumuishi ambayo inaongozwa na Rais William Ruto, na hawa wataungana na Edwin Sifuna. Naomba kuweka kanda ya Gladys hewani ili tuisikize, kwa sababu inaenda kuunda msingi haswa kwa yale ambayo tunaenda kuchanganua katika platform hii ya Omokenya TV. Mpenzi mtazamaji mheshimiwa, naomba tusikize what Homa Bay Governor Gladys Wanga said today.
Kwa sababu bila chama na bila kura na bila wananchi hakuna mahali tunaweza tembea tukienda. Koso nang'o jothurwa? Defending our party comes number one before anything else. Defending our party comes number one before anything else. That our parliamentary strength is not reduced even by an inch. Awacho gino koso kawacho. But we must first have respect for our party. Hiyo vitu ingine itafuata baadaye.
Umesikiza kile amezungumza. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe na uwashe kengele. Umesikiza vile amezungumza, amesema defending our party. So she was referring to ODM political party. Defending our party come number one before anything else. Yaani kutetea chama cha ODM ni jambo la kwanza kabla ya mambo mengine. Ni jambo la kwanza kabla ya kutia sahihi ya makubaliano na Rais William Ruto kushirikiana kisiasa. Akaendelea kusema ya kwamba we must have respect for our party. Lazima tuwe na heshima katika chama cha ODM. Unajua hawa wana UDA walisema ya kwamba mambo ya zoning muachane, lazima tutasimamisha wawaniaji wote, hata hizo ngoma ambazo mnasema ya kwamba ni za ODM, lazima UDA tutasimamisha. Ndio maana anasema ya kwamba we must have respect for our party. Akamaliza akasema ya kwamba bila chama. Sasa wamegundua pasipokuwa na nguvu katika chama cha ODM, bila wananchi ambao sasa wameondoka wameenda kwa Edwin Sifuna, hakutakuwa na mahali pa kuenda. Sasa wamegundua. Now I want to put Gladys Wanga's remarks into perspective so that we can really understand the context that is within her sentiments politically. Matamshi hayo yanamaanisha nini? Point number one, political betrayal. Sasa wamegundua kuna usaliti wa kisiasa. Wamekuwa wakiimba two term, two term, two term mahali popote wakienda, two term, Rais William Ruto and whatever. Now they have discovered ODM imeondokewa na wafuasi. Lazima warudi kwa meza, waunde mchoro mwingine ili kulainisha na kurudisha nguvu za kisiasa, kwa sababu imeonekana UDA ishawaruka. Na sasa they are planning to exit the so-called broad-based government. Sasa watajiondoa katika serikali jumuishi kwa sababu katibu mkuu wa chama cha UDA Omar Hassan alitangaza, kama mko na nguvu, mbona msituache tusimamishe wale ambao wawania kiti cha wakilishi wodi, ubunge, gavana, seneta, viti zote.
Tukutane kwa ground. Kama mko na nguvu, hizo ngoma ambazo mnadai ni zenu, tukutane tusikize kwanza.
ODM wanasema pwani ni ngome yao, waachiwe wao. Sisi twawaambia pwani ni ngome ya raia wa pwani, tuache timenyane. Maeneo mengi ya pwani ikiwemo Kwale, ikiwemo Mombasa, ikiwemo Kilifi, ikiwemo Tana River, ikiwemo Taita Taveta, ikiwemo Lamu. Sasa ushawishi mkubwa ni kwa kile chama cha UDA. Na kwa hivyo sisi tumewaambia wafuasi wetu, na wanasema wao wanajua hata wengine wetu tukiwachwa tung'ang'anie viti hatuwezi kuwashinda ndani ya maeneo yao ya ODM. Kama nyinyi muko na ujasiri wa aina hiyo na muko na confidence ya aina hiyo, iko shida gani sisi tuingie katika viti kama mlivyosema mtushinde? Kama hapa ni ngome yako, kama wewe unaweza na kuminyana kwamba hii ni ngome ambayo imejizatiti, si wewe uende ulete kura zako nyingi na sisi tulete zetu kidogo, iko shida gani? Lakini nawahakikishia hata katika utafiti ambao umefanywa katika na wataalam huru, maeneo mengi ya pwani sasa yamependuka, yamekuwa manjano, ni yellow.
Sauti hiyo ni ya Omar Hassan, kumaanisha wameona kuna usaliti wa kisiasa kwa sababu UDA imewageukia na wao wenyewe walikwisha tangaza ikiwa hawata respect mambo ya zoning, ngome za ODM, UDA isiingilie, wataondoka. Na ikumbukwe Junet Mohamed yeye mwenyewe alisema ya kwamba ikiwa mtaendelea na huo mchezo tutakuwa na presidential candidate 2027 wa chama cha ODM. Hawa watu wameondoka katika serikali jumuishi na vile inaonekana hawataki hayo maneno. Point number 2, matamshi hayo yanamaanisha nini? ODM is going to reunite against President William Ruto in the next general elections 2027. Yaani nasema hivi, sasa hivi tuko na Linda Mwananchi ambayo ni Edwin Sifuna, tuko na Linda Ground, sijui ingine, sijui ingine, hapa na pale. Vile inaonekana Edwin Sifuna na kikosi chake maalum chini ya mwavuli wa Linda Mwananchi wataungana tena na akina Oburu Odinga, Gladys Wanga na Junet Mohamed wakiondoka mrengo ule wa serikali ambao unaitwa serikali jumuishi, ili waungane wasimamishe mtu ambaye atawania kiti cha urais 2027. Na wamegundua Sifuna's new political wave ni tisho kwa akina Gladys Wanga na Oburu Odinga na Junet Mohamed, kwa sababu wamesalia wao pekee, lakini wafuasi wameenda kwa Edwin Sifuna. Kwa hivyo watalazimika kuondoka pale ili kuungana na Edwin Sifuna waendeshe siasa za mwenda zake hayati Raila Odinga, vile alikuwa anapanga mahesabu ya siasa humu nchini. Hapo ndio tumefika. Kwa hivyo itaonekana ushindi mkubwa kwa Edwin Sifuna, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anatoa maneno ambayo ya sasa yametimia, yameonekana hadharani. Alikuwa anawaambia ya kwamba mambo ya kuingia serikali jumuishi, yaani broad based government, sio chama cha kisiasa. Chama cha kisiasa ni ODM. Sasa wameona yale maneno ambayo Edwin Sifuna alikuwa anayezungumza ni ya ukweli, wamerudi to their normal sense. Lazima liwe liwalo, wataondokea Rais William Ruto. What do you think? Je, ODM ikijiondoa kabisa katika serikali jumuishi itarudisha nguvu zake za kisiasa? ODM ikijiondoa kabisa kwa serikali jumuishi kwa Ruto itarudisha nguvu zake za kisiasa? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tukaweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini. Ikiwa umeandikiwa subscribed, usibonyeze tayari wewe ni subscribe. Asante kwa kuzidi kunipiga jeki, barikiwa tena zaidi. Lakini unapotazama kwa kitufe umeandikiwa subscribe, hivyo tu inamaanisha hauja subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele.
Nia ya kubonyeza kengele wakati Omokenya TV tutakapoweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha leo Omokenya TV wameweka kanda ingine ya kutazama. Kwa hivyo bonyeza kengele ili kuendelea kupata notifications zote wakati tunaweka kanda katika platform yetu ya Omokenya TV. Sambaza link ya kanda hii kuelekea grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi, haswa yale ambayo yanaendelea katika uwanja wa kisiasa humu nchini. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Kwaheri kwa sasa, ladies and gentlemen.
Thank you for watching. Adios.